Mmoja katika mashekhe pia katika mji huu wa Nairobi alikuwa akiishi nje zamani, asema nilikuwa nikiishi Europe. Kule Europe nilimwona shekhe mmoja alikuwa na bidii katika da'wa, na watu wanampenda na watu wanamsikiza na wanamfuata, lakini mitihani nimeona ni kwamba watoto wake nyumbani hawana dini. Sasa nikaona haya, huyu anafanya bidii nje na nyumbani mambo yanamharibikia. Asema siku moja nikamuita Sheikh, nikamwambia Sheikh, njoo, ni mambo gani haya watoto wako naona vile walivyo, tena wote wako hivi? Sikizeni kwa umakinifu. Yule Sheikh alipoulizwa hilo swali na ndugu yake Sheikh mwenzake, alikaa kalia, akatokwa na machozi, akasema makosa si watoto, makosa ni mimi. Akaulizwa kwa nini? Nafikiri mnajua system ya Europe kwamba mume na mke wanasema sisi hatujaoana. Kama mwanamke analea watoto peke yake, serikali inampatia pesa. Asema watoto wangu makosa ni mimi, wamelelewa na mali ya haramu. I'm the reason. Na ulama wanasema mtoto uliyemlelea na mali ya haramu usitarajie khairi.